Shombo nje anabeba ye kunguru yo, hata nguo za ndani kwa kamba na anuaye. Jamani, huyo kunguru ni matokeo, so kama napenda kudangadanga. Maisha ya leo so kama ya jana ye yakupanga
Shoga, mambo?
chanzo cha yote mume.
Poa, mambo.
Nzuri, si wewe?
Poa, za kupendeza shoga yangu, naona unawaka taa.
Sasa napendeza nini shoga yangu? Mtoto wake kukupendeza kawaida. Unaona hujaachaga mambo yako eh?
Mambo mengine vipi lakini?
Safi, sijui wewe uko nyumbani.
Mimi shoga yangu mambo yangu mabaya. Hivyo nauguliwa na shemeji yangu.
Shemeji yako?
Na usitoshe dadangu kanikimbia, yaani sielewi maisha yangu.
Dadako kukimbia?
Ndio kanikimbia.
Kwa hiyo wewe tuseme wewe ndio unamlea yani shemeji yako, si ndio?
Unajua tena shoga yangu.
Jamani,
Shemeji mimi kanilea kuanzia mdogo, kanisomesha mpaka hivi nimefika hivi. Sasa yaani nikisema nimwache mle ndani vile, hata jamii haitonichukulia vizuri kwa.
Jamani.
Yaani huwezi amini hapa tangu jana sijala. Na njaa hapa hatari. Na shemeji yangu mgonjwa ndani hajala.
Sasa pia, anyway. Wewe unapajua mimi pakunipatia. Na kazi zangu mwenyewe unazijua.
Nakuelewa shoga yangu.
Kwa hiyo ukiona shida yani utanitafuta mimi napo.
Hujaachaga tu mambo hayo naga wewe.
Nimwache nimwachie nani shoga yangu? Unamwachia nani ni kwa mfano? Kazi ile ile, kazi endelee.
Basi sawa shoga yangu, ndo hivyo maisha yangu ndo kama hayo.
Ila sawa, mimi niko naelekea huko. Kwa hiyo twende nikamuone shemeji alafu niondoke zangu.
Itakuwa vizuri shoga yangu.
Ndugu wangu. Tangia siku ile tukutane ndo mpaka leo tunaonana leo shoga yangu. Amsha amsha yote sijui utaona aibu unaonea wapi hapo ulipo. Au unataka kuongea shoga yangu mpaka nakuonea huruma. Hebu niambie kwa shoga yangu. Kujitia kilanga madressing table mama, manguo sijui, masala 20,000 na 50,000 dada. Kariakoo nzima na kujua yeye machupi dozen top, mikanga ndini, kabati kulichongesha tii. Na kulipeleka usilipeleke.
Kwa shoga yangu ndo unanipa lawama. Ndugu, niambieni tu pole. Kutoa miela yangu, kununua ile nguo ndani, kununua ule mkabati wa milango mitatu, siku nitambe mimi. Afu leo hii mtu anatoa mimba. Nyie niacheni tu. Niacheni kabisa. Yaani nimevurugwa. Kila nikiingia ndani, nikiangalia lile kabati, vile vitu ndo nazidi kuvurugwa. Yaani langu imeteketea, imeteketea, imeteketea. Karibu hata milioni 1 udugu kwa bibi yule.
Kwa hiyo tunafanyaje ile kabati unaenda kulipeleka wapi?
Natafuta mtu nimuuzie.
Manake dada ulijikamua. Na wewe mama kwa siku ya vitu chamba.
Sasa unaambia mie, mwanangu sasa kufundisha malaya. Mwanangu si tukicheka, mnacheka nini mle ndani? Kumbe ajui za chini chini. Ah, mama yule kaona aibu yule. Leo iko wapi? Hoteli hamna. Mama yule mbio.
Sijui wateja wake na wachawi sio na wauzi wapi sasa hivi.
Sijui ameenda kijijini kule.
Waende wapi? Wanasema pa kukimbilia? Hapa dai aibu hiyo alitangaza jiji zima, Chalinze nzima. Hivi anamuelewa nani sasa hivi wewe? Kuna mtu anamuelewa? Hamna anamuelewa. Sasa hivi polisi yuko. Na yule mwali ule weupe. Inakuwaje?
Na kule sana kata ufuta kule. Ule upo atakuwa mweusi.
Jue Hapo ile jogo vipi?
Haraka sana.
Achana naye au?
Afu mwenyewe simuoni. Unajua ile shughuli shughuli ile ilipopita na mimi na mawazo yangu, nimeharibu hela zangu, hadi hata ningempeleka mwanangu bodi.
Ai! Mara 10 maana yake mwanao kimguu mweupe chini. Mama unahangaika kiguna njaa utafuta shughuli.
Shoga yangu, pole. Tena una matatizo. Una matatizo kweli kweli.
Ndio hivyo shoga yangu, hali ya shemeji yangu ile umeiona hivyo, na tangu jana hapa hatujala.
Maana wewe ukiwa na shida unanifuata, Mimi kwangu si unapajua. Sio kujisema kama hivi, unamlisha nini kwanza? Wewe bado mtoto mzuri, bado unaita. Wewe ukiwa na shida ni njoo nyumbani. Location naijua nyumbani. Kazi zangu za usiku kama unazielewa, show za usiku. Au mimi unanionaje shoga yangu?
Si unajua tena sasa mgonjwa mimi namwacha na nani shoga yangu?
Kama hilo nalo neno.
Hali yake ndo kama hilo naiona, namwacha na nani mle ndani?
Nasema nini, ngoja niwache nitoke. Ila hapa na kijise. Asante.
Asante shoga yangu.
Na usijiseme nyumbani kwangu mimi unampajua location. Kazi yangu mimi unaijua. So unajisikaza Mungu kwa 10,000 hiyo kaile.
Asante shoga yangu, barikiwe.
Ah, poa basi shoga yangu.
Ngoja basi nifanye mpango nimpikie mgonjwa wangu.
Haya, haya poa.
Halo? Ongea nani? Matanga? Acha bwana, acha masiala bwana. Mwatanga. Acha kunidanganya, acha kuniguza mtoto. Wewe ni Mwatanga? Aya, okay, sawa. Upo wapi? Kwa nini umeamua kuondoka? Na unaondokaje na mimba yangu? Yaani kuondoka na mimba yangu sio kweli. Sio kweli kabisa. Nafsi ya kitu gani? Nafsi ya kitu gani Mwatanga? Mimi nakupenda wewe mwenyewe unafahamu kabisa Mwatanga jinsi ninavyokupenda. Aya, okay. Mimi damu yangu naipata vipi? Mimi sitaki hivyo Mwatanga. Msikia? Mwatanga. Mimi nataka mchumba wangu nikuone mimba yako jinsi inavyokuwa, jinsi unavyondekea dekea, ndio mimi nitalizika. Sawa, lakini mimi nataka mimi niwe pamoja na wewe, niwe karibu na wewe Mwatanga. Hiyo haipo sawa kukimbia na mimba yangu. Haipo sawa kabisa. Unalifahamu hilo. Nimejitoa mara ngapi Mwatanga mimi? Nimejitoa mara ngapi? Wewe mwenyewe ulifahamu hilo. Halo? Mwatanga. Haipatikani. Mwatanga. Sasa kwa Mwatanga mama ni mbali na mimi. Na unafahamu fika jinsi ninavyokupenda mimi. Unafahamu hiyo Mwatanga. Sasa Mwatanga hapatikani. Sasa Mwatanga, mimi kufanya kitu gani? Nimeamua kujitoa vitu vingapi kwa sababu yako Mwatanga? Basi nasema ungepatikana. Ungepatikana katika
Shem, nadhani ile kaka yako umeiona. Hali ndo ile ulomkuta nayo ndo ile ile.
Ni kweli baza nimemuona, lakini hali yake sio nzuri.
Ila mimi nisikuvunje moyo. Tuendelee kuwa naye pamoja, Mungu atamsaidia na hii hali itapita.
Ndio hivyo na dada yangu tangu amenikimbia mpaka leo sina msaada wote, yani nipo nipo tu.
Hivi kwa nini amebadilika ghafla hivi?
Yaani nashindwa kuelewa kwa nini amekuwa na roho kama ile, nashindwa kabisa.
Yaani ujue mimi sasa hivi ndio niko najua kwamba shemeji na wewe ndio mngekuwa Beneti na Blaza. Chochote kinachotokea mnasaidiziana.
Yaani na mimi mwenyewe natumia utu sana. Yaani kukaa kwangu mpaka leo hapa, kwa kuwa yani shemeji kanilea tangu mdogo, nadhani wenyewe mnajua, kanisomesha mpaka leo. Yaani ndio maana sitaki ni kuvunja utu. Lakini bila hivyo nisingeweza kwa kweli.
Shemeji, mimi nachokusihi kitu kimoja. Tuendelee kumpambania. Naamini ipo siku atakuja kukaa sawa. Tumuombee sana dua ili hali iweze kumtoka. Wala usijali.
Basi sawa shemeji, jitahidini na mimi mnisaidie.
Sawa? Basi sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Hiyo talipeleka kwa wazazi, tutakaa kifamilia, tutaongea, tutajua tufanye vipi ili haya maswala tuweze kuyahandle. Wala usijali.
Basi sawa shemeji, jitahidini na mimi mnisaidie.
Sawa? Sawa, haina neno shemeji.
Haya sawa, mimi ngoja nikakae ndani na mgonjwa wangu.
Sawa, poa basi baadaye.
Haya poa, bye.
Sawa.
Mwitaka kumwambia na nafasi tena.
Sio kweli.
Nakwambia.
Lakini sina mbako. Vipi kuhusu hiyo?
Judy, sikia nikwambia kitu kimoja. Yaani mpaka sasa hivi katika moyo wangu mbaki wewe tu.
Sio kweli.
Si hayupo hapa.
Haijalishi hayupo au yupo, lakini sina mbako.
Hiyo ndio ishatokea, lakini sasa hivi Judy, mimi mwanamke wangu nakupenda ni wewe.
Angekuwa na mimba yako sawa, ningesema mmeachana kweli, hamna mahusiano, lakini ana kiumbe chako, nataka unidanganye.
Atasikia hasa mimi kwangu mimi nusu nini? Sijamuoa, sijamtolea barua.
Hujamuoja mtoto, lakini sina mimba yako.
Hata kama mpenzi wangu, naomba uniamini hilo, nakupenda.
Haya sawa. Nakuamini, nakupenda pia.
Kweli. Utanipeleka kwenu?
Nitakupeleka hata sijali.
Kweli. Hebu kwanza nikuangalie.
Unanionaje?
Ah, bonge la dada.
Tofauti na yule kimbombo chako. Mimi kama yule kimbombo chako.
Ah, sana ndio bonge la dada.
Oh, kumbe.
Alafu sita nikwambie kitu kimoja. Umenikosha mpaka umenikosha.
Kumbe.
Wewe. Bonge la dada. Bonge la dada. Wewe bonge la dada. Dada.
Bwana usiseme hivyo.
Mbona makusudi hivyo dada?
Makusudi ya nini bwana mpenzi?
Unajua nakupenda.
Mwenyewe nakupenda pia. Nishapata nafasi kama hii, siwezi kuichezea.
Hutaniacha.
Baby, sikuachi.
Unajua mimi kabwela, sina maisha yoyote.
Najua hiyo. Usijali bana kuhusu hilo.
Kweli. Kwa hiyo tunafanyaje?
Tuondoke.
Kwangu. Kweli?
Tena kwa vitu vitamu ambao uko unapika kwa mkeo.
Kweli bwana wewe. Wewe, Juhudi wewe, Juhudi wewe.
Eh.
Basi tena. Pia nakupenda.
Nakupenda pia.
Kitu ambacho inabidi ujue kwamba sina mwingine zaidi yako. Amini.
Kweli.
Amini.
Kutwa na landa landa, mitana na ruga ruga, kunguru kunguru, anapenda uhuru, maisha yake yana nuru, jama jama kunguru.
Kazi tumemaliza. Hapo ulipo uko sawa sawa kabisa.
Kiukweli nilikuwa na hali mbaya sana, yaani ilikuwa nusu ya kifo,
Ndio.
ila nakushukuru sana.
Nishakwambia. Hapo ndo nimefika hapa kwa mganga Kibaya. Sawa. Matatizo yote hapa katika kijiji mimi ndio nayatatua. Nadhani baba yako umeshawatambua.
Tena nimekuwa mwenye furaha sana kuwatambua wabaya wangu. Hapa imebaki jukumu ni langu mimi tu, aidha au wabaya kuwazuru ama pia kuwapuuzia tu.
Sawa? Hakuna tatizo kwa hilo.
Kiukweli Nikushukuru sana
Ndio.
na nikupongeze kwa kazi ambayo umeifanya. Lakini pia nina ombi moja tu.
Lipi hilo?
Nataka ile jambo liwe siri kwamba nimeshapona, kwa maana kuna baadhi ya wabaya nataka nijue imani yao jinsi ilivyo, kwamba wananipenda ama pia hawanipendi kabisa.
Sawa. Hakuna tatizo kwangu. Mimi nakusikiza wewe tu.
Basi sawa.
Sawa. Kuwa na amani, upo uhuru, ni siku njema. Asante. Sawa.
Usombe andika shombo nje anabeba ye kunguru yo. Hata nguo za ndani kwa kamba na anuaye. Jamani huyo kunguru ni matokeo so kama napenda udanga danga. Maisha ya leo so kama ya jana ye yakupanga. Chanzo cha yote mume marazi, akaona siwe kesi acha muhifadhi, kanza kudangadanga mjini ndo kazi. Huruma simanzi,